Ni Samuel. Kazi yangu ni kutengeneza viatu hivi vya sendo na vya shule, na umri wangu na miaka kwa sasa hivi na miaka 32. Na hapa kama mnavyoona ndio shughuli ninayofanya hapa kila siku, na hii shughuli nimeanza mwezi wa 3 mwaka jana, na sasa hivi tunakoelekea au tulipo, tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefika hatua au tumefikia hatua tunaenda mdogo mdogo na tunafanya kazi kwa hakika. Lakini changamoto ambazo zinatukabili kwenye hii kazi ni kama mnavyoona, hii mashine ni moja jinsi ilivyo. Changamoto iliyoko hapa, mashine moja hii haitoshi kazi. Pili, katika hali ya kawaida hii kazi ni pana na inahitaji vitu vingi sana. Upande wa mashine hivyo kusha kusema, mbali na upande wa mashine tunatamani tuwatrain na vijana wengine ili tuwe na company, kwa maana tuwe na watu wengi ili tuwe na uzalishaji wa kutosha. Swala lingine, changamoto ambalo linatukabili pia ni mazingira ya soko. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa ujio wenu kufika mahala hapa Mugumu Sido Serengeti. Tunawashukuru sana kuja kututembelea. Ila sasa kwa wanaonisikiliza na wanaonitizama kwa sasa hivi, ni wito wetu, tunawaasa vijana asasa walioko hapa Serengeti waone umuhimu wa kuhudhuria hapa, hata wajifunze kazi ya ujasiriamali kama tunavyofanya hivi, ili tufanye makubwa zaidi ya hapa tulipo.
Kwa majina naitwa Nzeki William Marwa. Ni Sido. Kazi yangu maalum ni ya kutengeneza viatu kwa kupitia mikono. Kazi hii ni kazi ambayo tunaifanya na tulianza toka mwaka jana 2019. Sasa kazi hii toka tulipoanza kufanya hii kazi, kwa kweli kuna baadhi ya mafanikio tumeyaona, lakini kubwa zaidi kuna changamoto ambazo ni zaidi kupita mafanikio ambayo tunayaona katika kazi hii. Awali tulikuwa tunafanya kazi kwa kupitia kushona viatu, sindano ya mkono, lakini tulipata wadau mbalimbali waliopata kutushauri kwamba kulingana na ufanisi wa kazi mlionayo hapa, mkipanua hii kazi mnaweza mkafanya vizuri zaidi ya hapo mnapofanya. Kwa kweli yale mawazo yalituingia kwenye akili yetu, tukaamua kutengeneza kikundi cha walemavu. Tukakusanyika wale ambao kidogo tuna uwezo wa kufanya kazi hii, tukaitana, tukaungana, tukawa sauti moja kwa ajili ya kufanya kazi hii. Tumeweza kupiga hatua, kazi tulizoanza nazo na ambazo tumefikia, angalau kuna mabadiliko sasa hivi kidogo. Sema tu changamoto ambayo inatukabili hapa katika ofisi hii kwa kweli ni soko. Soko kama unavyofahamu mji wetu wa Serengeti, kile unapokuwa unatengeneza vitu vya ndani haupati support sana ya wateja, tofauti na vitu ambavyo vinatoka nje. Lakini kiuhalisia mtu ambaye anafahamu kazi ya viatu akija kaangalia viatu ni vizuri vinapendeza. Sasa changamoto ni kwamba ni soko. Lakini tungepata uwezo kupata soko, tungeweza kupiga hatua na malengo yetu yangeweza kufikia kama tulikuwa tumefikiria. Ombi langu ambalo mimi ningeomba kwa wadau, marafiki ambao wanatazama kwenye hii Sido Serengeti hapa. Ombi langu ni kwamba watu wangepata msukumo kulingana na kazi ambayo tunaifanya. Kwa kweli ni kazi ambayo ni nzuri. Ila sasa changamoto ni kama mnazoziona hapa, mashine zimeharibika, sehemu ya kutengeneza haipo, yani na kweli na hali ya uchumi ipo, na ni yani kiujumla ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tungepata wadau wangeweza kutusupport sehemu fulani, ile kile ambacho tumekusudia kukifanya tuweze kufikia malengo. Maana lengo letu ni kupambana na hali ya umaskini. Watu wengi walijua moja kwa moja kwamba watu ambao ni walemavu ni watu ambao ni ombaomba, hawezi kufanya kazi ambayo inaweza ikawa na mwitikio katika jamii. Lakini tumejikubali, tumejisatiti, tumekusanya mawazo yetu, tumekuwa na sauti moja, tunafanya kazi kwa kushirikiana, tunapiga hatua. Changamoto tu ni kazi tu ya vitendea kazi na pia na soko. Lakini wakati tunapoendelea kukumbana na changamoto, watu wengine wanaona hali ni ngumu, wakaanza kupungua wenyewe kwa sababu ya hali ya kipato, hali ngumu, bidhaa tunatengeneza hazitoki. Tukaendelea kubaki watu wachache, tukaenda tukabaki mpaka watu watatu. Tulipata mtaji, tulianza na mtaji wa shilingi 1,700,000 ambao tulianza nao, lakini tuliweza kupata support ya mkopo kutoka halmashauri.
Ile 2% ile ya walemavu. Kwa hiyo wakatusapoti kwa ajili ya kununua mashine mbili hizo ambazo mmeziona, tukawa na mtaji endeshea. Sambamba na hapo, tuna changamoto pia kurejesha mkopo kwa sababu bidhaa hazitoki, biashara haziendi na mashine pia zimeharibika, zimegoma. Yaani awali tulivyoanza tulikuwa tunazalisha viatu mpaka pea 45 za sendo hizi za Kimasai, hizi za kiume, mpaka hizi za shanga. Lakini kadri nguvu kazi, uzalishaji ulivyoenda, watu walivyoendelea kupungua, tukaenda mpaka tukabakia tunazalisha kwa siku kama pea 20, pea 30 mpaka 18. Hizo ni pea ambazo tunaweza kuzalisha kwa siku moja. Asilimia kubwa wanaonichangia sana hapa huku katika kiwanda chetu cha Sito Serengeti ni watu ambao wanatoka, aidha ni wageni wanaokuja na wenyeji, baadhi ya wenyeji ambao wanakuja wanaletwa na wenyeji. Wageni wanaokuja wanaletwa na wenyeji, wanatuchangia mtu mmoja mmoja. Bado hatujapata soko kubwa la oda ile kwamba tutengeneza labda pea ngapi zitoke viatu vya wanafunzi, bado hatujapata oda hizo, na tutegemea kwamba tupate kama hizo oda ili ziweze kutupiga tafu tuweze kuinuka. Kwa hiyo hatujai kupata oda yoyote ile, sababu na kwamba tunang'ang'ana hivyo, tunauza kidogo kidogo, tunazalisha kidogo kidogo, tunajikimu maisha yanaye katika hali ya ugumu sana kama mnavyotuona. Ni watu ambao tunajitesa huko. Si tukatoa pea ngapi? Unaweza ukazalisha hata pea 20, pea 10, lakini usiuze hata pea hata hii, hata moja. Na unaweza sikio Mungu kama amekujalia ukashangaa unauza hata pea 3, pea 4, pea 5. Kama hapo ukiuza, ukiona umeuza pea 5, hapo umefanya biashara ambako unamshukuru Mungu. Tunatengeneza viatu vya ngozi kama unavyoona hapa. Hivi ni mojawapo ya viatu unavyoviona. Nyingine ngozi za ng'ombe hizi ambazo tunachukua. Yaani ni ngozi, kwa jumla ni ngozi ambazo tunachukua katika, tunapata Arusha, Mwanza, Moshi. Ngozi ambazo zenye ubora kutengeneza kiatu ambacho kinaweza kuuzika sehemu yoyote ile, ambacho kinakubalika kama mnavyoona. Hata kadogo tu unakaeka kana ile kuona ambao unakuta imeinama na yenyewe upande mmoja. Haka ndo kazi yake hivi hapa. Pia vina kazi nyingi viatu kama mnavyoona. Hii ni kibanda kingine cha pili, maana tusingeweza kuweza kubananisha mzigo wote pale. Kwa hiyo tukaamua kufungua branch nyingine hapa.
Ni kweli jina langu naitwa Sylvester Mataro. Mimi ni mfanyabiashara wa soko kuu la Mugumu. Mimi huwa nauza viatu kwa bei ya rejareja, lakini pia nina viatu aina nyingi tu kama mnavyoviona, na ukizingatia kwamba viatu hivi ambavyo wanaita kwamba viatu vya Kimasai ninavichukua kwa huyu bwana, kama anavyosema viatu vyake ni vizuri na vinapendwa na wateja, ijapokuwa sasa tatizo ni mzunguko. Mzunguko wake unakuwa sio mzuri sana kwa sababu ya uhaba wa pesa. Wengi wanaipenda. Mkao wake ukizingatia kwamba ukiangalia kwamba wengi wanapenda kwa sababu vimekaa kidesign, hata haya maua yenyewe yanavutia hata kwa mteja anapokuwa ameviweka mguuni inapendeza.